ASAMUPDATES, story, fact, burudani.
This is Channel
Hapa hapa Asam Online TV.
Hii ni ASAM Online TV na kukaribisha katika kipindi cha kupendwa cha ASAMUPDATES ambacho kinakujuza habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Angel Paul, lakini kuna habari nyingi ambazo nimekuandalia na miongoni mwa habari ni kutoka hapa hapa kisiwani Zanzibar, ambapo Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum akiwa pamoja na Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Rahma Kasim Ali wamefanya ziara ya kutembelea eneo linalotarajiwa kujengwa uwanja wa ndege mdogo yani airstrip huko Paje mkoa wa Kusini Unguja. Lakini pia Dr. Khalid amesema lengo la ziara hiyo ni kulikagua eneo hilo ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya utekelezaji wa mradi huo.
Kumejitokeza tatizo la baadhi ya watu kuingia katika eneo na wengine kuendelea kujenga. Kwa tumekwenda kuliangalia kwa sasa ya kutafuta ya kuliendeleza eneo lile, na tumeshauriana na wenzetu wa Wizara ya Ardhi. Hatua ya kwanza ni kwenda kulipima kwa mahitaji ya sasa, sio kulipima kwa mahitaji yale yaliyokuwepo nyuma, lakini tunalipima kwa mahitaji ya sasa. Baada ya kulipima basi tulidhibiti eneo hilo, tulidhibiti na nashukuru kwamba wenzetu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege katika bajeti hii inayokuja mwaka 2024 2025 wameweka bajeti kwa ajili ya kuanza kuliendeleza eneo la Paje.
Vilevile kwa upande wake Waziri wa Ardhi, Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Rahma Kasim amewaagiza idara ya upimaji na mipango miji kuchukua hatua za haraka za kulipima eneo hilo pamoja na kukamilisha nyaraka zote zinazohitajika kuhusiana na eneo hilo.
Kama kawaida tumeenda kuliangalia hali yake, na kama alivyosema kwamba katuachia kazi ya kwenda kupima na kupata ile hati kwa ajili ya kulimiliki eneo lote. Kama tunavyojua sasa hivi kwa miti imekuwa ni mingi mno, na mtu akiona tu sehemu imekaa bure anahisi ni eneo labda limekaa, lakini kumbe hatari yake tayari eneo linakuwa limesha. Kwa hivyo kwa upande wa Paje tumelichukua kufanya kazi kwa ajili ya kupima kupata ile sehemu ambayo inatakiwa kutokana na mahitaji ambayo wameyataja.
Vilevile wakati huo huo waziri hao walipata nafasi ya kutembelea eneo la mnara wa kuongezea vyombo vya baharini uliopo Makunduchi linalomilikiwa na shirika la bandari Zanzibar. Akitoa nasaha kwa wananchi, Waziri wa Ardhi, Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Rahma Kasim Ali amewataka wananchi kuto kuzitoa beacon za mipaka zilizowekwa katika maeneo mbalimbali na badala yake wananchi na viongozi wa ngazi mbalimbali kutoa ushirikiano wa kuwa na matumizi mazuri ya ardhi tulionayo kwa kuzingatia sheria za nchi. Ni habari hiyo msikilizaji, ambayo inahusiana na uwanja wa ndege mpya ambao unatarajiwa kujengwa hapa Zanzibar katika mkoa wa Kusini Unguja maeneo ya Paje. Kwa upande wa michezo ni taarifa kuhusiana na mashindano ya CAF African School Football Championship ambayo yanafanyika hapa hapa Zanzibar, ambapo Zanzibar ni mwenyeji wa mashindano hayo, na ni kujuza tu kwamba mshindi wa kwanza katika mashindano hayo atapata dola 300,000 za Kimarekani sawa na milioni 780 za Kitanzania. Lakini pia michuano ya CAF ya shule za Afrika inashirikisha wavulana na wasichana walio katika umri wa chini ya miaka 15, ambapo pia michuano hiyo itaweza kusimamiwa na waamuzi wenye umri usiozidi miaka 25. Lakini pia nikukumbushe kwamba michezo hii itafanyika katika uwanja wa Amani Complex. Na katika tunzo ambazo zitaweza kutolewa ni pamoja na mchezaji bora, mfungaji bora na golikipa bora wa mashindano hayo. Katika anga za kimataifa, wakati Manchester City wakifurahia kuchukua ubingwa wa Uingereza na Pep akifurahia watarudi tena kwa pamoja au ndio basi tena. Lakini mpaka sasa Leicester City na Ipswich Town ndio tayari wamejihakikishia kurejea ligi kuu Uingereza mbali na hatua ya mtoano. Hiyo ni taarifa ya kimataifa kwa upande wa michezo, na huu ni mwisho wa taarifa ambazo nimekuandalia kwa siku hii ya leo, na asante sana kwa kuangalia ASAM Online TV, lakini pia kwa kukifuatilia kipindi cha ASAM Update ambacho kinakujuza habari mbalimbali ambazo zimepata kujiri ndani na nje ya Tanzania, pamoja na habari tofauti tofauti zikiwemo za michezo na burudani. Lakini pia shukrani za dhati ziende kwa wadhamini wetu ambao ni Asam Electrical Company. Hawa ni wabobezi katika mambo yote ya kiufundi pamoja na kutengeneza vitu mbalimbali vya umeme. Mimi ni Angel Paul, nyuma ya kamera ni Hamis Juma.